Afya msingi si ndiyo jukumu letu, na tunaendelea kusimamia kikamilifu kwa kuboresha miundombinu, vifaa, vifaa tiba, dawa pamoja na kuongeza wataalamu kwenye halmashauri zote nchini. Si unakumbuka zile bilioni 861 zilizotolewa na serikali ya awamu ya 6 kwa ajili ya uboreshaji wa afya msingi kwa tangu Rais Samia alipoingia madarakani? Basi mpaka sasa ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za wilaya 127 umefanyika pamoja na ukarabati wa hospitali kongwe 50. Vile vituo vya afya 367 vilivyojengwa vimewekewa vifaa tiba na zaidi ya vituo 200 sasa vinatoa huduma za upasuaji wa dharura pamoja na huduma za mionzi. Historia inaendelea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaiandika vyema kwa kuwa kwa mwaka 2023 amewezesha vifaa tiba kwenye yale majengo ya kutolea huduma za dharura, yani EMD 80, majengo ya kutolea huduma kwa wagonjwa mahututi ICU 28, mitambo ya kuzalisha oksijeni 21 yaliyojengwa mwaka 2022, na sasa majengo hayo yote yanatoa huduma hizo muhimu kwa Watanzania. Na kwenye upande wa wataalamu tumeweza kuajiri watumishi wa afya 7192. Yale magari ya kubebea wagonjwa na usimamizi wa afya si mliyaona wenyewe yalivyozinduliwa na Rais Dr. Samia na kukabidhiwa kwa wakuu wa mikoa. Bilioni 52 zilitumika kwa ajili ya ununuzi wa magari 316 ya kubebea wagonjwa na magari 212 kwa ajili ya usimamizi shirikishi na pikipiki 517. Ahadi yetu kwa wananchi.
Serikali itaendelea na uwekezaji wa huduma za afya za kibingwa ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za aina yoyote kulingana na uhitaji wake.
Kwa mwaka 2024.